Maana kuna watu wengine mashaallah, sijui usingizi wana mfukoni, akaenda nyumbani atalala, akija darasa la siri atalala, akija darasa dhuhuri atalala, akija magharibi atalala. Kila ukimwona katika darasa zote tunazoea, yote mwana amelala. Wakati mmoja tu ndio hajaribu kulala, wakati wa pilau, hata kwa dhihaka hasinzii kabisa. Lakini wakati wa darasa mashaallah, akidara tayari sinzia. Ni ugonjwa gani nao? Usingizi ni nini? Usingizi ni kujipumzisha, hukuja kulala. Ulale upumzike. Wajaalna naumakum subata, usingizi wenu ni raha. Umechoka kwa makazi, ukimalizika usingizi pale pale remka ufanye jambo la maslaha. Lakini kiwa utalala kila wakati, na kulala sio kuishi. Tunazungumza mara nyingi sana, ule Umar al-Khayyam alizungumza, fama atala an-nawmu umran wala qassara fil a'mari tulu sahar, hairefushi umri kulala sana. Usingizi haukupi umri refu zaidi. Nikilala sana nitaishi sana, hakuna. Wala kasara fil amari tulu sahar, wala kukesha sana sio utakufa haraka. Usiwe na mawazo, mimi nikikesha sana nitakufa haraka, nikilala sana nitaishi sana. La, watu wakubwa walikuwa hawalali, na Qur'ani iliwapenda, kanu qalilan min al-layli ma yahjauna, hiko kilalacho ni kichache, sio hulala kichache, hiko kilalacho ma yahjauna. Kwanza hawalali sana, na hiko kilalacho ni kidogo. Wengine wamekaa miaka 40 hawalali usiku, wengi sana katika tabiina. Kasoma katika Ithafu Sadati Almuttaqina, uangalie wangapi. Kamsome Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani miaka 40 hakulala. Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim miaka kadha kadha alikuwa halali. Walikuwa hawalali kabisa kabisa kabisa, wao ni kufanya ibada. Sayyidina Muhammad Jamalulaili alikuwa yeye usiku kucha hupiga kelele akisikia watu wamelala, akiuliza aina nnas, aina nnas, watu wako wapi jamani, mbona wamelala? Akajibishwa na hawatif. Hawatif ni rununu. Rununu sauti isikiao usimuone asemaye. Kiswahili inaitwa rununu. Hata baadhi ya wataalamu wa Kiswahili wameita zile simu rununu, maanake sauti wasikia, na TV wakaita runinga, maanake kuona na kutizama. Maanake mchukua runi ni rununu, na ngaa ni enga au angalia, wakaiunda. Na hao tunajua waliounda, na sisi tunasaidia pia katika kuunda maneno kama hayo. Basi wakasikia rununu, rahu fil kas, wamepotea katika glasi, wako ndani ya dunia. Sayyid Muhammad Jamalulaili alikuwa akikesha, akichoka kufanya ibada, alikichota maji katika visima akiwatilia watu majumbani. Kulikuwa hakuna mifereji, wana kitu kule nje ya nyumba cha kula pokezi. Kipokezi ni kijumba kimejengwa, ukitia maji huingia kwenye birika. Basi akaenda kiwajazia, ukiamka utaona birika yako imejaa tu. Alikifanya lillahi taala, ndio sadaka yake awezao. Usiku hawalali na mchana hawalali. Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa halali mchana, halali usiku. Akaulizwa, mbona ulali? Kama nikilala mchana mwenye kutizama raia nani? Nikilala usiku mimi na Mola wangu tutapambana lini? Wewe lala mchana na usiku huna ufanyalo, huna ufanyalo. Kwa sababu hiyo wataka upunguze usingizi, hasa mahala pa kheri. Utoke huko hatuja darasani umekuja kulala, si umelala ndio kusinzia, umenyoka hasa. Kitanda chako sijui kina kunguni hapa mpazuri, umekuja kulala hapa kupunguza usingizi. Nafikiri kitanda kunguni wengi sana kule. Al-Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu amesema, lam araka aljannati nama talibuha wa lam araka an-nari nama haribuha, sijaona kama pepo aitafutao amelala, wewe itafuta pepo kisha umelala, na sikuona kama moto au kimbiao naye amelala. Waukimbia moto kisha umelala, waitafuta pepo kisha umelala. Mpaka lini utalala wewe? Ukiishi miaka 60 ukalala kwa mezani masaa 8, mwisho usingizi masaa 8 kwa mtu asiofikia miaka 40. Baada ya 40 anaweza kufanya hata masaa 6.
Baada ya 70 atafanya hata masaa 5, masaa 8, wala hadhuriki. Mtoto mdogo ndio atakale masaa 10 na zaidi.